Robertinho apata dawa ya Raja Casablanca. Kocha mkuu wa Simba Mbrazili Roberto Oliveira alimaarufu Robertinho ameondoa hofu mashabiki wa timu hiyo kwa kuambia kuwa ataingia kivingine kimbinu watakapovaana dhidi ya Raja Casablanca nchini Morocco. Hiyo ni baada ya kuanza vibaya hatua makundi ya ligi ya mabingwa Afrika wakiwa ugenini dhidi ya Horoya ya nchini Guinea wakifungwa bao 1-0. Jumamosi hii Simba watawakaribisha Raja Casablanca kwenye uwanja wa Mkapa Dar es Salaam ukiwa mchezo wa pili ya kundi C katika michuano hiyo. Akizungumza, Robertinho alisema kuwa aina ya uchezaji ya ugenini na nyumbani kuna utofauti, hivyo atakavyocheza dhidi ya Casablanca anataka kuona vijana wake wakishambulia dakika zote 90 ili kuhakikisha anapata pointi nyumbani. Robertinho alisema kuwa walipocheza dhidi ya Horoya aliwataka wachezaji wake kucheza kwa kujilinda na kushambulia kidogo kabla ya kufungwa bao hilo na kuwataka kufunguka kwa kushambulia goli la wapinzani kwa lengo la kuwasawazisha. Aliongeza kuwa amepanga kuifanyia maboresho safu ya ushambuliaji inayoongozwa na John Bocco, Jean Baleke, Pape Sakho, Clatous Chama na Kibu Dennis kuhakikisha anapata ushindi wa mabao mengi nyumbani wakianza na Raja Casablanca. Na nukuu maneno yake, "Ninataka kuona wachezaji wangu wakilishambulia goli la wapinzani wetu mara nyingi zaidi, kwa maana dakika zote za kila mchezo tutakaocheza nyumbani. Katika hatua hii ya mashindano haya, kila timu inatakiwa kupata ushindi nyumbani na ugenini kwenda kutafuta angalau sare. Mchezo uliopita dhidi ya Horoya, wachezaji wangu walicheza vizuri kwa kufuata maelekezo yangu ambao ni kujilinda kwanza na kushambulia kwa kushtukiza. Tulifanikiwa hilo licha ya kuruhusu bao moja. Tunarejea nyumbani kujiandaa na mchezo wetu wa pili dhidi ya Raja Casablanca, na kikubwa nimepanga kuifanyia maboresho safu yangu ya ushambuliaji ambayo ilipoteza nafasi nyingi za wazi tukiwa ndani ya 18 tulipocheza na Horoya, alisema Robertinho.